Ah, jamani.
Wanangu njera tunaingia, sikilizani vina.
Upo kweli ndani.
Njera tunaingia, sikilizani vinanda. Odi odi uwanjani, eti uwanjani nyumbani. Odi odi nyumbani, mapema nimerejea kutoka masomoni kule nakotafutia nature. Nilikuwa nauliza kwanza nimesahau adabu naoneka. Nilikuwa nauliza labda nianze na salamu, msije mkasema eti oh nimelelewa vibaya au labda sijui mnanitunza ovyo. Hapana. Wakubwa shikamani, wadogo habari zenu. Dogo ukipenda unaweza kuniamkia, nayo sio mbaya vile vile, maana utasifiwa kwamba umeiga tabia za Toru. Utasifiwa mtaani, vijiweni, mpaka sehemu zote za huu mji, utakuwa umefaidi. Halafu nilikuwa nauliza, mbona shuleni kweupe, walimu hakuna, kuna nini? Wameongezewa mshahara. Jamani, yani niwaambie kitu. Shuleni nakwambia, yani hakuna kitu kinachofurahisha zaidi ya masikitiko tu. Ndio maana kuna walimu wengine siwaoni pale shule. Wanakalia badala wafanye mambo yao ya teknolojia. Wamekalia tu wanahangaika mambo Samsung, Nokia, iPhone, Samsung. Wewe nimekumbuka. Saizi wanafanya mambo yao ya ubehe, alafu baadaye mambo yakiwabadilikia watuletee mambo ya ukwandu. Mimi nitamkataa mtu. Na wamekuwa na jeuri yao. Yaani walimu wameongezewa mishahara, alafu sisi wanafunzi tumetulia tu, wala hakuna chochote cholalamika wala nini. Mwalimu Sabani alikuwa anauza vitumbua pale, sasa hivi kaongeza na nani la barafu deri kabisa. Tusije tukalaumiana baadaye nikaja nikaonekana eti oh mtoto na lawama. Kwa nini serikali wasinge balance wakaweka sawa? Kwa nini wampe furaha mtu mmoja? Eti sasa hivi wao walimu ndo wana furaha, alafu sisi hamna chochote. Kwani wasinge balance masaa? Kama kimwalimu Robert eti kinasema eti tutoke saa 11, badala wangepunguza hata sisi, badala kutoka saa 8 tukatoka hata saa 4 asubuhi. Si wangekuwa wamebalance raha upande wote? Kwa sababu gani sasa ametufanyia hivi? Kiukweli mimi sijapenda. Najua ni Kimaro. Kimaro. Kimaro sasa hivi umeanza kukosa adabu jamani kiasi hicho kweli? Unaona napoongea unaniangalia kwa macho. Ndio maana nimekwambia muda huu niamkie, hujaniamkia. Umeanza kupata poromoko la adabu eh. Sina kuuliza wewe. Kashaurini, nitakuja nipige mtu niue.
Wewe Steve. Steve, njoo.
Kwa sababu eti mimi sinaongea na wewe. Naongea na wewe unajifanya kiziwi. Nani kakwambia unirushie kiatu? Eti.
Steve.
Na
Huu ndo muda wa kurudi kutoka shuleni.
ngoja nimalizane kwanza na yako. Wewe eti maana kusemesha halafu unijibu chochote. Njoo hapa, njoo hapa.
Wewe mimi sina kuita hapa uje.
Kimaro, naongea na wewe au nijibu chochote. Njoo hapa mbele, mimi sina kuita.
Yaani wewe mimi nakuita na wewe unaita, sio?
Hivi huoni kama nasemeshwa na wewe kule na ngoja nimalizane na haka. Njoo haraka sana kabla sijafanya cha ajabu.
Wewe Steve mimi sina kuita hapa.
Kimaro, sitaki niongee sana. Anayetuchelewesha ni huyu. Kananicheka.
Steve omba nikufuate huko.
Kimaro, niongee na wewe mara ngapi? Au unataka mpaka nikubembeleze? Njoo hapa basi.
Yaani Steve mimi nakuita na wewe unaita.
Kimaro, mpaka nikupige na kiatu wewe. Nikurushie kiatu. Ah, njoo hapa. Huoni kama tunaonekana na umeona tu wenye makosa hapa ndani kama tuko wawili. Hata sasa hako nitakupiga na kiatu Kimaro. Dada hapo katikati na dada shemeji. Iwapo unaona kuna mambo yanakosa kusuluhishwa, maana anayeitwa yeye hataki kuja na anayeitwa aende yeye kwenda imekuwa ni vigumu, maana yake hapo wote wana makosa. Cha msingi mnachoweza kufanya wewe mwanamke kama malkia unayeheshimika na rangi yako nyeupe hapa ndani, pitisha msamaha, kwa sababu wanasema 7 mara 70 msamehe mwenzio, na mimi ndo kwanza ya 4 tu, kenzangu wako sijui mara 9. Hivyo basi naamua kushusha hasira zangu zote zilizokuwa kwa ukubwa wa kujaa kontena, narudisha kiatu hiki. Kimaro, nimekusamehe Kwa roho hii moja. Haya, uliza wenzio nao wamenisamehe kwa roho moja.
Jamani, Steve ameshanisamehe mimi na haina haja ya nyie kuendelea kumgombanisha na mimi. Kwa hiyo sasa mnavyoendelea kuwa na kinyongo naye, ina maana hata na mimi anakuwa amenisamehe kwa mawili. Kwa hiyo naombeni mumsamehe ili naye masomo yake aweze kwenda nayo vizuri, kwa sababu mkimwekea kitu moyoni atafeli.
Lakini wewe mwenzako si anakuomba msamaha. Wewe kashakwambia kabisa Kimaro kamsamehe. Wewe kwa nini roho yako inakuwa ngumu? Eh? Msamehe mwenzio bwana. Amesimama muda gani pale anaongea, kaimba na ngonjera, kacheza, katumia nguvu zake nyingi, wewe unajifanya kama umuone. Hebu mruhusu mwenzako msamehe. Kwani wewe una roho gani? Steve, afu leo umependeza. Una na yako kaka kitambaa umekaweka, nani kakufungia?
Nini hichi kitambaa au utozi? Unajua shule nzima unanikubali.
Ah, hey, yuko vizuri unamwona? Amependeza kweli. Sasa njoo, nimekuandalia ubwabwa kule na ule wako sasa, ule wako mguse. Yaani utakapompiga tu mimi na wewe basi naondoka hapa. Njoo, usiwe na wasiwasi, njoo kabisa. Kuna ubwabwa pale.
Ubaba.
Na wewe ule wako ukimpiga Steve, mimi na wewe basi.
Sasa tuendelee kuishi bwana, wenye bahati waendelee kuwa na bahati. Ningekuwa wewe angekukuta umezikwa kamzoga. Ungekoma. Umesikia? Sasa kwema, lakini jamani.
Wewe. Nini sasa, ngoja nikare bwana.